Okay, habari. So this is my column app na nataka nielekeze jinsi ambavyo mtumiaji atakuwa akifanya malipo. So now I want to log in into my account. Log in with Google. Nitatumia account yangu hii, itaniingiza katika app. So this is our app kama ambavyo tunaiona, kuna categories mbalimbali. So let's say nataka kulipia content za Bwana Saidi Mbondela, sawa? So this is Saidi Mbondela now. Hii ni peji yake ambayo ina maelezo yake about the author, na hapa kutakuwa na bei ya kusubscribe kwenye newsletter zake. Ina maana ukishalipia hapo utakuwa umesubscribe, kwa maana ya kwamba kila atakapokuwa anatuma newsletter mpya ndani ya huo mwezi utakuwa ukiweza kuzipokea newsletter zake. So subscribe. Kama kutakuwepo na referral code nitaandika hapo alafu nita apply, lakini kama hakuna nabonyeza continue ili iweze kunipeleka katika peji ya malipo. Now hii ni peji yetu ya malipo ya Selcom kama ambavyo tunaiona. Watumiaji wetu wengi sijajua hata kwa nini wanapataga changamoto kwa mara ya kwanza wakifika hapa. Ni simple tu. Utabonyeza hii section ya kwanza ambayo imeandikwa Selcom Pay au Mastercard, na hapo utaona kuna hizi kumbukumbu namba au pay number, na chini kuna maelezo ya kulipia kwa mtandao wako unaotumia. Mfano kwa M-Pesa inaonyesha hapo step ya kwanza ni hiyo hapo, nyota 150 0 0 leli, kisha utabonyeza namba 4, kisha utaandika business number, sawa eh? Ambao business number hapa ni ngapi? Ndio hiyo 123123, sawa eh? Kisha enter reference number, ambao reference number sasa ni hizi namba za hapa juu. Kwa hivyo wewe ukishafika katika peji hii, ukishazijua hizi steps na ukaandika hiyo reference number labda pembeni, ina maana wewe unatoka kwenye app unaingia kwenye ile menu ya ule mtandao wako sasa, labda nyota 150 nyota 00 leli huko, na unamalizia, sawa. Ina maana wewe ukishamaliza zile steps ukalipia, utakaporudi kwenye application yako utakuta ile nani tayari imeshafunguka, sawa. Hii ni kwa upande wa Selcom Pay au Mastercard. Kwa mtandao wa M-Pesa step hii. Kama unatumia mtandao mwingine utabonyeza pale kwenye M-Pesa, zitatokea options zingine. Kwa maana mitandao mingine ukibonyeza mtandao wako, steps kwa kulipia kwa mtandao huo zinajitokeza pale, sawa. Lakini pia kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi, lakini kabla ya mtu ambaye yuko nje ya nchi, let's say mtu anataka kutumia mobile wallet. Mobile wallet unaona hapo kuna logo ya Tigo Pesa na Airtel Money. Hii ina maana kwamba mobile wallet ambazo zinafanya kazi ni za Tigo Pesa na Airtel Money. Kwa hiyo kama ni mtumiaji wa M-Pesa hauwezi kutumia hii mobile wallet. Kwa hiyo mtumiaji wa Tigo Pesa au Airtel Money ataandika hapo namba yake ya simu. Baada ya kuandika namba yake ya simu atabonyeza request pin hapo hapo bila kutoka kwenye app. Ita request pin, ataandika pin, akilipia pap, imelipia. Kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi labda anaweza kulipia kwa credit card. Mfano mimi hapa naweza kulipia kwa credit card yangu, hapo naandika namba pap, kisha nitaandika expiration date kama ilivyokuwa kawaida, CVV na pay, nalipia, itakuwa inafunguka. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kulipia kwa hii gateway ya Selcom. Okay. Mimi tayari hapo nimelipia kwa kutumia credit card yangu na nimeshalipia, na kwa hiyo nikishalipia inanirudisha katika peji hii ya yule mwandishi ambaye nimelipia, kisha inaniambia open my column. Utakumbuka hapa mwanzo ilikuwa imeandika subscribe now at kiasi fulani fulani valid for this days, sawa? Kwa now nitafungua my column. Nikifungua my column inanipeleka kwenye section ya my column. Kwa hiyo hapa inanionyesha kama huyu mwandishi alishawahi kutuma newsletter huko nyuma, basi newsletter zake zote zinatokea. Kwa hiyo kwa mwandishi huyu hapa inaonekana newsletter yake ambayo ambayo ameshawahi kuituma huko nyuma ni hiyo hapo moja. Lakini pia hapa inanionyesha kwamba hii newsletter ilitumwa tarehe ngapi. Sawa, kama inavyoonekana hapo. Lakini pia inanionyesha kwamba subscription yangu itaisha tarehe ngapi. Inaonyesha tarehe 11 mwezi wa 4. Okay, hem nifungue nione aliandika kitu gani. Pap, nikifungua inaniletea newsletter, vitu ambavyo aliwahi kuandika. Okay, naweza kusoma, safi sana. Na unasoma mpaka mwisho. Umeweza kusoma, namaliza, unarudi nyuma. Kwa hivyo next time Bwana Saidi Mbondela akituma newsletter yake nyingine, pap, inajilisti hapa chini au itakuja hapo juu kulingana na yeye kule alivyoset, sawa eh? Kwa hiyo inaweza ikawa inakuja hapo juu. Kwa kila newsletter mpya ikija inakuja juu na hii iliyokuwepo mwanzo inashuka chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo newsletter zitakuwa zikifanya kazi. Asante.